Kuna baadhi ya mawakili ni wazito sana kwenye kushawishi suluhu. Wapo wanaoamini kuendelea na shauri ni kipato. Kwa hiyo ni waase mawakili hasa wa kujitegemea, baadhi yenu muisaidie mahakama kama wadau na kama sheria ya mawakili inavyowataka. Sheria ya mawakili wa kujitegemea ile sura ya 341 inawataka mawakili kwenye kipengele cha 66 wawe maafisa wa mahakama na jukumu lao kubwa ni kuisaidia mahakama kufikia haki, suluhu ikiwemo. Natambua kuna wito wa kupatanisha sheria zetu zile za kuendesha mashauri ya madai, sheria zetu za suluhu kama zilivyotajwa na sheria zetu za utatuzi wa migogoro ya ardhi, na hatua gani suluhu iingie. Nakubaliana na maoni ya wakili Bwana Mligo wa TLS kwamba kuna haja sasa serikali yetu kuangalia ni namna gani inapatanisha sheria zote za nchi hii zinazohusu suluhu. Lakini hata sheria zetu, waheshimiwa wageni waalikwa, zikawekwa kwenye mfumo unaofanana, kama hatutakuwa na utayari na tukashikilia mila na desturi zetu, hasa kwenye mkoa wetu wa Mara ambayo unaonyesha wakati fulani suluhu inashindikana tu kwa sababu upande mmojawapo anayehusika ni mwanamke. Wadawa wanatoka nyumbani wana mgogoro, wanafika mahakamani, hatua ya suluhu inafikiwa, lakini mmoja wa wadawa anaogopa kuchekwa kwa kuambiwa umefanya suluhu na mwanamke, wewe umeshindwa, kwa nini ukae suluhu na mwanamke? Ambayo ni mila na desturi hata Mwenyezi Mungu hawezi kuzikubali, na ndio maana kwenye vitabu vyake hamna alichosema ni suluhu, ambacho sisi wote tunatakiwa kuifata. Waheshimiwa wageni waalikwa, kwa maoni yetu sisi watu wa mahakama, utatuzi wa migogoro kwa njia ya suluhu ni mwarobaini wa migogoro yetu. Hivyo napenda kuchukua fursa hii kuwaasa wananchi wa Musoma na mkoa wetu wa Mara wapande basi hili la mabadiliko ya kutoka kwenye mfumo wa kawaida wa utatuzi wa migogoro kuingia kwenye basi la usuluhishi. Najua kutakuwa na vikwazo kwa baadhi ya wadau wetu au wananchi, lakini ninachoamini, jamii yoyote Inayokataa au kupinga mabadiliko, jamii hiyo haitapata maendeleo kamwe. Najua kuna maneno ya viongozi wetu wa dini ambao wameitwa leo hii kwa ajili ya kutuombea dua na sala, ambayo yameonyesha suluhu ni msingi wa amani na inaleta maendeleo. Mimi naamini na nimekwisha sema, hakuna binadamu anayeweza kuishi bila ushirikiano na mwanadamu mwingine. Uwezo wa kuishi pekee na kuamua mambo anao Mwenyezi Mungu pekee.
Ninafahamu nikiwa kama mkuu wa wilaya ya Butiama tumekuwa tukutana migogoro mingi sana. Wapo watu ambao anakuwa hajui hii kesi hii nipeleke mahakama gani, lakini je, hii kesi hii inatakiwa mtu adhaminiwe au sidhaminiwe? Ninaamini kwamba wiki hii ya sheria mmefanya kazi kubwa ya kuendelea kuelimisha wananchi ili waweze kujitambua na kutambua kwamba sasa mahakama inafanyaje kazi. Na katika hili, Mheshimiwa Jaji, niendelee kutoa rai na wito kwa wananchi wa mkoa huu wa Mara wajue kwamba zipo kesi ambazo lazima mtu apewe mdhamana kwa mujibu wa sheria, lakini zipo kesi ambazo mtu hawezi akapewa mdhamana. Ni muhimu sana wananchi wa mkoa wa Mara, inapotokea kuna elimu ya mahakama inatolewa, ni muhimu kuhudhuria ili kuweza kuelewa ni kesi gani inadhaminika na nyingine na ipi haidhaminiki, ili kupunguza manunguniko. Katika wiki ya sheria, mahakama mlikuja na kauli mbiu kubwa sana na nyeti sana, ambao kama serikali ya mkoa tuliunga mkono na tulikubaliana nayo, ya umuhimu wa kutatua migogoro kwa njia ya usuluhishi ni wajibu wa mahakama na wadau. Mheshimiwa Jaji, ukiangalia nchi ya Singapore imekuwa ikitumia usuluhishi kwa 90% kumaliza mashauri, jambo ambalo na hakikisheni Watanzania tunaishi mkoa wa Mara ni muhimu sana. Tunahitaji watu waweze kumaliza migogoro yao kwa njia ya usuluhishi. Lengo ni nini? Moja, tunahitaji amani na utulivu na umoja ndani ya jamii yetu. Kitu tunahitaji kupunguza visasi, tunahitaji kupunguza ugomvi, tunahitaji kupunguza mauaji kwa sababu tu hakimu amefuata utaratibu wa mahakama, jaji amefuata utaratibu wa mahakama akahukumu.
Sisi wanasheria tunaamini utatuzi wa migogoro mbalimbali ya kijamii kwa njia ya suluhu ni utatuzi unaokuwa na upendo. Na upendo huo katika utatuzi upo katika suluhu na sio katika kesi inayohukumiwa nani mshindi. Na katika hili tunapenda kukupongeza Mheshimiwa mgeni rasmi, Jaji Mfawidhi wa Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Musoma, Mheshimiwa Fahamu Mtulya, pamoja na majaji wenzako, lakini pia kuwapongeza mahakimu, wenye viti wa mabaraza ya ardhi na nyumba pamoja na wasuluhishi tume ya CMA katika kutatua migogoro mbalimbali kwa hiyo njia ya usuluhishi pale mashauri yanapokuja mbele ya baraza au mahakama au mbele ya tume. Lakini pia nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa hatua madhubuti alizozichukua za kuleta suluhu na viongozi katika tasnia ya kisiasa na kukuza demokrasia hapa nchini, hususan aliporuhusu vyama vyote vya siasa vilivyosajiliwa kufanya mikutano yake ya hadhara na ya kiofisi kwa mujibu wa sheria za nchi. Tunampongeza sana Rais wetu kwa ukomavu katika hilo na katika kuliongoza taifa letu. Tunapozungumza dhana hii ya utatuzi wa migogoro kwa njia ya suluhu, tunajifunza kutoka kwa rais wetu wa nchi kwa kuishi dhana yake ya suluhu kama jina lake lilivyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme kidogo kuhusu utatuzi wa migogoro kwa njia hiyo ya suluhu. Tanzania ilifuta sheria ya usuluhishi ile sura ya 15 kama ilivyorekebishwa mwaka 2002 ya mwaka 1931 na badala yake kuweka sheria mpya ya usuluhishi sura hiyo ya 15 ya mwaka 2020 ambayo ilianza kutumika tarehe 18 ya mwezi Januari 2021 pamoja na kanuni zake zinazohusiana na masuala ya usuluhishi kama zilivyotangazwa katika gazeti la serikali namba 146/2021 kuhusiana na wasuluhishi, wapatanishi na taratibu mbalimbali wanazotakiwa kuzizingatia, lakini pia maadili ya hao wasuluhishi kwa mujibu wa kanuni iliyotangazwa katika gazeti la serikali namba 148 ya mwaka 2021, ambazo zilianza pia kutumika tarehe 29 Januari 2021. Lengo lake kuu ni kukuza mbinu mbadala na kutatua migogoro kwa njia ya suluhu na kuepusha migogoro kwenda mahakamani kule ambako mashauri yanachukua muda mrefu na maamuzi yake yanatoka kwa muda mrefu na muda mwingi unakuwa umepotea na uchumi unakuwa umepotea. Lakini pia serikali ya Tanzania kuanzia mwaka 2019 na 20 imekuwa pia ikichukua hatua mbalimbali za kisheria. Hii ni pamoja na kuweka vipengele mbalimbali katika sheria zetu vitumike katika kusuluhisha migogoro. Aidha, dhana hii ya suluhu imekuwa ikitumika mahakamani kabla ya shauri kuanza kusikilizwa. Hii ni kwa mujibu wa sheria ya mwenendo wa mashauri ya madai sura ile ya 33 kama ilivyofanywa marekebisho mwaka 2019, ambapo amri ya 8 ABC ikisomeka na kanuni ile ya 24 inasisitiza juu ya kusuluhisha kabla ya kuendelea kusikilizwa kwa shauri. Lakini sasa sisi tunaona kuna changamoto. Shauri linapokuwa limefunguliwa mahakamani katika mahakama zetu za kawaida, katika maana mahakama ya wilaya, mkoa au mahakama kuu, wakati mwingine inatumia muda mrefu pia kufikia ngazi ya usikilizwaji. Lakini tukilinganisha na sheria ya ardhi ya utatuzi wa migogoro ya ardhi ile sura ya 216, kabla shauri halijafunguliwa kwenye baraza la ardhi la wilaya, kabla halijafunguliwa inaanza kwanza suluhu. Na kama suluhu haikufanyika, shauri lile haliwezi kusikilizwa mpaka kwanza suluhu ifanyike. Haiko hivyo kwenye mahakama zetu za kawaida kwa mujibu wa CPC au sheria ya mwenendo wa mashauri ya madai, ambapo muda mwingi unakuwa umeshapotea, halafu baadaye ndio mnaenda kwenye suluhu. Ina faida, lakini inahitaji kufanyiwa kazi kwa sababu kuna jambo linalocheleweshwa hapo. Tungeiga mtindo au mfano wa mabaraza ya ardhi yanayoanza na suluhu kwanza kwenye mabaraza yale ya kata kabla kesi haijaanza kusikilizwa kwenye baraza la wilaya. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni namna gani sasa dhana hii ya usuluhishi inawafikia wananchi? Sisi mawakili wa kujitegemea tunaamini kwa dhati kabisa kuwa muda umefika sasa dhana hii ianze kuwafikia wananchi wote. Kama tulivyodokeza kwenye hotuba yetu ya mwaka jana 2022 tukiwa katika maadhimisho haya hapa, kwamba tunao wataalamu wa kutosha wa kufanya kazi ya utatuzi wa migogoro ya ardhi kwa njia ya suluhu. Kwa ushiriki wetu sisi kama TLS au kama wanasheria katika chapta yetu ya Mara, tunaamini kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tutasaidia kupunguza migogoro mbalimbali iliyopo katika maeneo ya ardhi, mirathi, ndoa na kadhalika na mingine mingi. Na hii itawasaidia viongozi wetu, mfano mkuu wa mkoa na wakuu wa wilaya, ambao muda mwingi wanatumia kusuluhisha hiyo migogoro badala ya kushughulika na mambo mbalimbali ya maendeleo ya taifa letu. Wakati huo sisi kama Tanganyika Law Society tupo, au mawakili tupo, ambao tungeweza kusaidia kwenye utatuzi wa migogoro hiyo na viongozi hao wakafanya majukumu mengine. Na tunaweza kuifanya kazi hiyo kwa kutumia chapta yetu ya Mara pamoja na mawakili waliopo katika kila wilaya, na hata katika wilaya yetu ya Butiama ambako mheshimiwa unatokea, mawakili pia wanafanya kazi katika wilaya hiyo na wilaya zingine. Kwa hivi wanaweza kutumika kama wadau katika kusaidiana na wadau wengine kutatua migogoro hiyo na kupunguza kesi nyingi zinazoenda mahakamani bila ulazima. Na katika hili nitumie fursa hii kukuasa mkuu wa mkoa ambaye pia umemwakilisha mkuu wa wilaya ambaye umemwakilisha mkuu wa mkoa, lakini pia mheshimiwa mgeni rasmi, kuhakikisha kwamba basi kama kweli tumedhamiria kwenye kutatua migogoro kwa njia ya suluhu, basi itengwe bajeti inayoweza kusaidia kuwafikishia wananchi wetu na jamii zetu elimu kuhusiana na kipengele hiki cha suluhu, kwa sababu hakuna uelewa kuhusiana na swala hili la suluhu. Na katika hilo tunaamini elimu ikimfikia kila mmoja kuanzia ngazi zile za familia ambako migogoro mingi inaanzia, ya ndoa na ya mirathi, tunaamini tutasaidia mambo mengi ndani ya eneo letu la mkoa wa Mara na nchi nzima kwa ujumla.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kuhusu msaada wa kisheria, sisi wanasheria tumekuwa tukitoa msaada wa kisheria kwa mujibu wa kifungu cha 10 cha sheria ya msaada wa kisheria ya mwaka 2017, The Legal Aid Act 2017, na msaada huu tunaamini kwa mada hii ya suluhu itakuwa na msukumo mkubwa wa kufanya kazi, na kwa kushirikiana na wadau wengine tunaamini tunaweza kuwafikia watu wengi. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi pia tunaona upo umuhimu wa kuimarisha uwezo wa wadau katika suala hili la suluhu. Kwa adhima ya jukumu la kutatua migogoro nje ya mahakama kwa suluhu, inahitaji kuimarisha uwezo na taaluma kwenye taasisi husika katika ngazi za serikali, lakini pia mahakamani na kwa wadau wengine. Swala la suluhu ni swala linalohitaji mbinu pia ya kuwaelekeza na kuwaelewesha watu juu ya jambo hili, la sivyo suluhu haziwezi kuwezekana. Sisi upande wetu wanasheria tumekuwa tukitoa mafunzo mbalimbali kwa wanachama wetu na kwa wadau wengine wa sheria. Kwa mantiki hii, sisi tuko tayari kutumia wataalamu wetu ili dhana hii ya kutatua migogoro kwa njia ya suluhu iweze kuenea kwa kasi kubwa katika eneo letu. Na elimu ikienda ikawafikia wananchi wa chini kabisa ambao ndio wanaoleta kesi mahakamani, tunaamini migogoro mingi itaisha kule, kwa sababu wataelewa maana yake na umuhimu na nini kinaweza kuwa na manufaa kwenye familia zao. Na tunaamini tunaweza tukafika mahali migogoro ikapungua sana. Tunasema upo umuhimu wa kujengeana uwezo, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuwa sisi mawakili huwa tuko mahakamani kila siku na tunakutana na wadau wetu katika maana ya wateja wetu na wananchi kila siku. Mtu mwingine mnaenda kwa msuluhishi kwa ajili ya kusuluhishwa kwa mujibu wa zile kwa mujibu wa CPC kwamba tunaenda sasa kwa msuluhishi ili tusuluhishwe. Sasa mkishafika kule kwa msuluhishi ili msuluhishwe, hakimu anauliza au mwenyekiti sasa wa kikao cha usuluhishi anauliza, jamani, kwani hapa madai mnadaiana shilingi ngapi? Tunasema ni milioni 100 au milioni 70, watu wanadaiana. Msuluhishi anaanza kusema, hii mbona haiwezekani? Huyu mwenyewe mtu huyu ni mtu wa kulipa kweli hizi hela? Hii haiwezekani kabisa, hata wala tusipoteze muda kwenye hili eneo. Au wakili anaingia mahakamani na wakili mwenzake anamuuliza, bwana, vipi swala la suluhu, mteja wako anasemaje? Wakili anakuambia, mteja wangu hayuko tayari kabisa kwa ajili ya suluhu. Twende tu kwa mheshimiwa au kwa msuluhishi tukamaki tu kwamba mediation imefail au suluhu imeshindikana. Au wakati mwingine mmeingia sasa mpo kwenye suluhu, mwenyekiti wa kikao cha suluhu amefungua kikao, lakini baadaye anatoa nafasi kwa wakili juu ya suluhu hiyo la jambo ambalo liko mbele yake. Utamsikia wakili anasema, mteja wangu anayo haki katika jambo hili na hatakiwi kupunjwa hata kidogo. Haya, unamuuliza sasa mteja yule anaulizwa au mwenye kesi mwenyewe anaulizwa, bwana, tumekuja hapa kwa ajili ya suluhu, unasemaje bwana ili tuweze kusuluhishana na hivi, wewe unatoa maoni gani na hivi? Yeye anasema mimi nasimamia msimamo wa wakili wangu. Sasa katika mazingira haya unajifunza, unaona kuna haja ya elimu ya ni namna gani mbinu za usuluhishi zinatakiwa kuwa imparted kwa mwenyekiti au kwa hakimu, kwa wakili na kwa wadau wale wanaohusiana na shauri lenyewe ili kupata mwafaka. Lakini kila mmoja kutumia nafasi yake, lakini anatumiaje nafasi yake? Sio wote ambao wanaweza kufanya hivyo. Tunahitaji elimu, na ndio maana tumesema katika swala la suluhu elimu inahitajika.